Injinia Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji kutokea ndani ya kampuni ya GSM, anasema kwamba wananchi tuna jambo letu. Ndivyo ambavyo anasema. Jambo hilo hajaliweka wazi ni lipi na ameliweka kwenye mabano tuseme hivyo, au jambo hilo tusubirie tuweze kuona. Lakini wakati Injinia Hersi Said akiliweka jambo hilo kwenye mabano, mashabiki na wapenzi wa Yanga bado kumeendelea kuwepo na kumtaja Heritier Makambo. Hata Zarunamo na Jimba kwenye taarifa zetu ameniuliza hapa kwamba vipi kuhusiana na Makambo. Sasa Injinia Hersi Said ndiyo ambaye amekuwa akihusika kwenye swala zima la usajili, na hili nafikiri wananchi sasa wamempa Hersi Said kazi moja tu ya kuweza kuhakikisha sasa muda ndio huu wa kuweza kumrudisha au kuweza kumleta Heritier Makambo baada ya dirisha kuweza kufunguliwa siku ya tarehe 15. Ndio kitu ambacho mashabiki sasa hivi pia wamekuwa wakikizungumza, yani baada ya usajili kuweza kufunguliwa, stori kubwa au stori nyingi ni kuhusiana na vipi Makambo, vipi Makambo, kwa sababu hata kwenye baadhi ya maoni kwenye taarifa zetu nimekutana sana na hayo maoni ya wafuatiliaji wetu kwamba vipi kuhusu Makambo. Sasa nitakufahamisha hapa kwenye taarifa hii. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kunifuatilia, lakini asante kwa wale ambao wako pamoja na mimi kila siku na kila wakati. Voice Kitaa TV bwana, tunapatikana kutoka kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram pekee pamoja na Twitter, lakini unaweza kutufuata hapo, andika Voice Kitaa TV tu, au nifuate mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter pekee, na baada ya hapo unaweza kupatana na mimi, andika tu Real Boy Eva, REALBOY, unaiunganisha na ndo inasomeka sasa Real Boy Eva. Yani baada ya hapo tu mpango unaweza kuweza kupatana na mimi. Dirisha la usajili limefunguliwa na lipo wazi. Wenye jukumu la kuweza kufanya usajili ni kamati ya usajili ya timu, na Yanga ndiyo miongoni mwa timu ambayo inatajwa au inazungumziwa kuweza kufanya maboresho kwa kiasi kidogo, kwa mujibu wa kocha Cedric Kaze kwamba ataangalia kama kutakuwa kuna uhitaji au kuna mtu anamhitaji, basi atasajiliwa ndani ya chama hilo la Jangwani. Lakini wakati Cedric Kaze akiwa anaangalia jinsi gani ambavyo anaweza kuweza kufanya marekebisho, baadhi ya mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo ya soka ya Yanga kwa maana ya wananchi wamempa Injinia Hersi Said kazi moja tu ya kuweza kuhakikisha kwenye dirisha hili dogo anamleta Heritier Makambo, yani afanye ambavyo itakuwa, ili mradi tu Heritier Makambo aweze kuweza kutua katika kikosi cha Yanga, na anatajwa kwamba anaweza kuja kuweza kuongeza nguvu katika kikosi hicho kwa msimu huu. Imezungumzwa kwamba safu ya ushambuliaji ya Yanga ambayo imeonekana kuanza kuelewana taratibu taratibu, lakini bado kuna changamoto ya matumizi ya nafasi na sio kwa kiwango ambacho kinaridhisha sana. Kiwango bado ni cha kawaida kwenye safu hiyo ya ushambuliaji kwa jinsi ambavyo inaonekana. Kwa hiyo majembe mengine tutarajie kwamba anaweza kuweza kuongezwa katika kikosi hicho cha Yanga. Tangu Cedric Kaze ametoka katika kikosi hicho, amerejesha utamaduni pia wa kuweza kushambulia kupitia pembeni, kwa maana ya kupitia kwa mawinga, na tumekuwa tukiona jinsi ambavyo timu hiyo ikipata matokeo mazuri inaposhambulia kutokea pembeni au wanapocheza mpira kutokea kule pembeni. Hivyo imekuwa ikiwafurahisha zaidi mashabiki wa soka kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Utamaduni huo ambao sasa umekuwa washabiki wakishinikiza kwamba wanahitaji huduma ya Heritier Makambo ili kuweza kuzitendea kazi au kuweza kuzifanyia kazi zile nafasi zote ambazo zimekuwa zikitengenezwa bila kuweza kupata matokeo ya ushindi au bila kuweza mtu kupachika bao. Kwa hiyo mashabiki hao wanaamini kwamba Kama mabosi wa Jangwani wakishirikiana na GSM wataamua kuweza kumshusha Heritier Makambo, basi watakuwa wamemaliza kabisa tatizo la ushambuliaji. Na wao wanasema kwamba mtu pekee ambaye wanamhitaji ni Heritier Makambo pekee na si mshambuliaji mwingine. Na wanasema kwamba kwa sababu Makambo anaujua vizuri utamaduni wa club hiyo. Sasa kwa mujibu wa Engineer Hersi Said ambavyo aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao anafahamika kama Kamil _88, amesema kwamba kikubwa kama wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga, kwanza waiunge mkono timu yetu na wadhamini walio nyuma ya ujenzi wa timu yetu. Engineer Hersi Said huyo, na anasema kwamba kuelekea ujenzi wa kikosi imara chenye uwezo wa kutupa matokeo chanya hujengwa kwa umakini wakati wa usajili. Sawa lakini pia uongozi mzuri wa benchi la ufundi na miundombinu bora. Yote haya kwa pamoja kuleta muunganiko wa kikosi imara, bila kusahau muda wa muunganiko huo. Naweza kusema kwamba ni faraja kubwa kuanza kujenga kikosi imara, wakati huo huo kuweza kupata matokeo mazuri. Tusisahau wananchi tuna jambo letu. Tusisahau wananchi tuna jambo letu. Ndivyo ambavyo Engineer Hersi Said aliweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Kwa hiyo Heritier Makambo bado anazungumzwa, na nafikiri sasa tusubiri tuone itakuwaje au mambo yatakuwaje kuhusiana na Heritier Makambo. Je, watamleta? Lakini unafahamu awali ilishindikana kwenye dirisha kubwa kuweza kumshusha Heritier Makambo kwa sababu ya mkataba ambao alikuwa nao bado na klabu yake ya Horoya AC ya pale nchini Guinea, na kipindi hicho alikuwa na mkataba wa miaka miwili. Sasa tusubirie tuone kama litawezekana au itawezekana yeye kuweza kupatikana Heritier Makambo, lakini chini ya GSM hakuna ambacho kinashindikana. Kama aliamua kuweza kuvunja mikataba ya wachezaji kama kina Tuisila Kisinda au kina Mukoko Tonombe, nadhani hawawezi kushindwa kwa Heritier Makambo wakiamua au endapo wataamua kuweza kulifanyia kazi jambo hilo. Kwa hiyo tusubirie tuone Heritier Makambo, mtambo mwingine wa mabao ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Aliwapa raha sana mashabiki wa Yanga kipindi alipokuwa akiitumikia club hiyo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Na unafikiri ni kwa nini Heritier Makambo anaweza kuja kuweza kuisaidia Yanga katika safu hiyo ya ushambuliaji? Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Big up kwa Sauda 123, lakini pia big up kwa Brenda Gwembe, big up kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic, lakini pia big up kwa Julius Senzia pamoja na Zaruna Mwanajimba. Zaruna Mwanajimba, big up sana kwako. Nafikiri umesikia au umefahamu kuhusiana na Heritier Makambo. Uliuliza kwamba Heritier Makambo vipi?
Wape salamu.